Watchdog?
Okay, 2 days ago niliambiwa niache kutembea na kulala kama kuku na mguu mbili kwa ground every day. There is a good thing. I was being offered a Vitz. With our intelligence, first of all, I was happy. Let me be very honest. Like, hey, unataka kunipatia gari. We didn't know it's coming from who and why this moment. They just said they are very happy with our investigations. We are for justice, blah, blah, blah. But upon discovering this, we said, thank you, but you can keep your car.
So who are they?
By who?
By who?
Of course, you want me to mention the names. Let us get this right to make sure that this vehicle was coming.
No, you can you can mention the scenarios. Don't mention the names. You can say from this battery, from this and from that. Why are you afraid if you can say publicly that you've been offered?
Okay, the vehicle was coming from Mombasa.
Yes.
The vehicle was coming from Mombasa by a lady who pretended 2 days to be my lover and was shouting here on media telling people that I'm the love of her heart. If you know, you know.
Comment section tafadhali tuchunguzie Shirika la ujasusi tafadhali, tuchunguzie who is the lover of Truth Watchdog, and truly truly you can see if this man would have been offered a money.
From the lady kama alikuwa na shout hapa.
Guys, learn content creators also guys. Unanipata? Kusema kweli hakuna mtu anaweza kataa gari.
Bro, I don't do content. Point of correction.
Thank you.
I don't do content. Let me correct that, Pesha, JB and Kiki and Oraro, Okaro. I don't do content. Don't put me in that category of content creation. If I was so much interested with this money, I am the first person to tell you, Kenyans, stop being stupid to think you have raised 8 million. You have not raised anything close even to 3 million. You've not raised any money amounting to 3 million. If you have raised anything so much, it is not more than 3 million. And indeed, pesa zenye muli raise, it is in between 3 million and 2.3. Nothing more than that. The rest of the amounts of money.
But we raised A point of correction, please. I want to differ with you. We raised almost 8 million. So can you expound more how it got?
No, it's more. It's more.
Can people cook?
It's more.
Yeah, it's more, right? More than 8 million, right?
Can I ask you, Ralph?
Go ahead. Go ahead.
When Rosso raised 800K, it was all over everyone's lips. Rosso has raised 800K. Rosso has raised 800K. Why is it now that the 6 million, 7 million, it is within 3 hours we had raised this? Show me who raised these millions, how much was coming in. Don't show us the transactions. This is what we bought. This was, show us who was sending these millions. Who? Anyone? If 800 you are very fast to announce to everyone, then why don't you show us the millions?
I think I will.
Kenyans did not.
I will support what Okaro has said. You keep on jumping like a popcorn.
Nataka kuingia kwa kitanda, niko kwa
We saw everybody, and what we were calling out was about this 8 million, right?
Na kitu wanataka niwaonyeshe.
8 million. Now you're saying there was nothing like 8 million.
Bro, this is money laundry.
Yet you are the same person who called out. Who
Let me put it clear. This is money laundry.
We raised money for Chira, come on.
Chira's death was used to fundraise. Okay? The burial was funded, bro. It was not fundraised for. Fundraising was a cover up. I have asked you a question. Where do you get a 7.4 million vehicle? Mtu wa nduthi. This was money laundering, bro.
Anakuwa na Judas wewe.
But again, we have already said there was 2 million.
Anaweza nunua hiyo gari.
So that is different from the fundraising, the man that was fundraised. Remember Rosso alisimamia matanga peke yake. Hii ingine ilikuwa ya nani? Ya Shosh ajengewe nyumba 8 million different, okay? And there's this 22 million that iligawanywa gawanywa.
Brother, Brother, how much was used in the burial?
Actually, it wasn't the committee, but they said 1.5.
Tena kwa nini? Tumerudi kwa accountability ya Chira.
Then you don't know.
Na tulikuwa kwa kuma ya Cindy.
Then maintain the silence then.
Tulikuwa hapa kwa kuma ya Cindy, Cindy infecting
TW, TW, point of
Can I have the
people
correction.
mic?
knowingly.
TW,
We
Hebu ngoja.
TW, I think
Can we stick to Cindy, please?
Cindy infecting people intentionally, hapo ndio tuko. Na kwenda kwa
Na kuku.
Okay, go ahead.
waganga period.
Yeah. Sasa hii story ya hii story ya Chira.
Za Chira zinafanya tumwe na kichwa.
Oh, kabla tujaenda hapo, wacha basi tuone tu risiti.
Meanwhile niliwaambia tunajuaga Nyako before.
Wacheni tu tuone risiti peke yake.
Oh.
Haya, wacha tuone receipt alafu wacha tuone receipt
Kiki ako na risiti.
Okay, prepare receipt.
alafu sasa tuende turudi kwako kwa hii uchawi mnasema.
Meanwhile niliwaambia hii kifo ya Njambi Koikai mkuwe rada nayo, na ndio hiyo ishaanza. Nasikia huko Bad Kreuznach candles zimeanza na hamjui, hamjui.
Yeah, nimeona watu wakisema Njambi has passed away, but to me I won't say rest in peace first before ni confirm, manake najua ashauawa mara nyingi sana. Ashakufa mara nyingi.
Rafa, alafu niachie mic, eh?
Yes. Okay, chukua microphone.
Haya, ngojeni tuangalie tupatie Don mic.
I'm here to confirm.
Confirm hapo, sijui kuna data hapo nani alibukiwa flight.
Okay.
Tarehe hapo.
Kuonyesha naona 5 million, naona 1 million, 1.3. Ni nini unatuonyesha?
Ah, ngojeni guys, ngojeni niwaambie.
Since iko mbali naweza tusomea.
Mnanisikiliza kweli?
Yes.
So nimefanya transaction mingi sana sana sana, na the problem is kama naweza pewa time kidogo tu niende through pole pole.
So ni nini ulikuwa unaleta kwa
Ni nini hiyo anatuonyesha kwani?
Kiki, enda tu kwa send money alafu utype jina ya Mwiti, itakuletea
Nilikuwa nataka tuende through,
hata weka date yenye Chira alikufa TikTok.
all transactions between you and Mwiti.
Go to March 16th. March 16th.
Ah, ngoja kidogo. Hiyo yenye anatuonyesha saa hizi ni nini?
Ndio nauliza 5.4.
ndio nitaka nielezewe na wenye wanajua kuangalia hizi vitu juu nikienda one by one sipati.
Atype jina Mwiti hapo juu, enda hapo kwa search, type jina Mwiti.
That's why nimekuja hivi nielezewe na mtu vile nitafanya nipate. So I've been scrolling down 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 and I can't get it.
Type jina yake yenye unajua yenye ulimtumia nao pesa. It will show all the transactions.
Okay. Budo chukua mic ndio tumalize hii story ya Chira please.
I search here by the date.
Nasikia kiniuma kichwa Chira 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 jamani apumzike na amani.
Guys,
Done the date.
Unaona, ukienda hapo kwa
Between March
kumaliza siku moja.
ushafinya hapo send money.
Yaani Kiki umeleta screen kuonyeshana nini 5 million,
14 and March 16.
Pesh, Pesh,
sijui hiyo ni pesa gani?
Ah, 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 ah,
Pesh.
Hii ni si
sikiliza,
Yeah.
transaction.
wanionyeshe vile mtu search.
Bauba wo ile bone ngwenda kwate.
Can you open your screen nikuonyeshe? Ebu to mute so that you can have an easy
Kwatula bauba wo.
Hata hiyo simu mnasema ni open, hata imezima.
time with Kiki.
Ngojeni kwanza.
Ara hiyo transaction umefungua si ya app ya kutuma pesa mama. App ya kutuma pesa uko na limit.
Ni M-Pesa, ni M-Pesa, ni M-Pesa ya money
Hawezi tuma 5 million Kenyan shilling. Oh, M-Pesa.
Namwelewa, Kiki is just
out,
Hata M-Pesa hawezi
right.
money in
tuma 5 million Kiki.
Inafaa No, 5 million ni transaction ya probably the whole transactions amefanya this year.
Oh, all transactions amefanya.
this year.
Ah.
Yeah, alafu sasa utaenda kwa send money, send money unaonyesha watu wenye umetumia pesa, then up there you type jina ya Mwiti,
Ah.
Na
itakupatia all those
Kiki,
Hapo kwa search.
details.
unaona hiyo 5 million umeonyeshana, probably watu wengi sana hapa wako nayo kwa simu zao ever since they started doing transactions.
Yeah.
Wako nazo. Mi nishaionyeshwa 2 million kwa nini wakati nikichukua bank statement niitishe loan Kenya, nikaonyeshwa statement 2 million, nikauliza mimi niko na 2 million. Hivyo ndivyo kunaendaga Kiki, those are normal things.
JB, what Kiki, JB, Kiki, just a minute, eh?
These are just I was not I was trying to ask people what to do.
Kiki, let me try and help you so that maybe JB can understand.
But kuna watu wamefikiria hiyo ni account balance uko nayo, na that is why umekuja big screen.
Hapana, this is the transaction ya kutoka Januari mpaka mahali tumefikia.
Kiki, uko team smart.
Hiyo ni transaction ya kutoka ya this year.
Sawa,
So akitaka kujua, tukitaka kujua alitumia Mwiti
uko team smart.
Ni ya kutoka Januari mpaka mahali tumefikia.
pesa when, unaenda kwa send money, then up there una type jina ya Mwiti.
Wale watu wa True True wanajua hiyo ni comment. Wale magugu Nation wanafikiria hiyo ni balance.
Hata nimeonyesha by mistake, nilifanya nitakana nifungue hapo pa money out.
Yeah, good. Yeah, money out.
Apesh, I have a request, please. I have a request. Can I go ahead, please?
Yes.
Can you give Kiki time ajicompose? Maana tunakaa hapa tukingojea afunzwe nini na nini.
Yes.
Aende ajifunze.
Aya, Don, yeah.
Tuko hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu siku ingine atakuja tuoneshe. Hatutashindia hapa.
Wacha
Turudi
Then I wanted to talk
akae tu
pale pale kwa
about this ritual thing.
hapo aangalie.
Thank you.
So
So can I have the mic?
Akae tu hapo aangalie, akiwa ready tutampatia commercial break atuoneshe. So let's go let's go on with the discussion that you guys had kwa
Haya basi, wacha nishuke basi.
mnaweza kaa hapo Kiki.
table. Thank you.
Oh, sawa.
Nipe mai kidogo
Alafu kidogo JB, hawa watu wote angusheni hii goal ya host amewapea
J.
kabisa.
platform aki Meng'ethi hapa, hat me the host, tap tap,
Na msubscribe, na msubscribe.
Unajua, yeah.
subscribe yawa.
Unajua watu wameniambia niko na wivu venye nimesema nimeongea juu ya hiyo nini 5 million Kiki ameonyesha, lakini hawa ni wale wa kubrainwashiwa rahisi huko kwingine. Wamesema true true. M-Pesa gani transaction unaweza tumia mtu 5 million, 5.4 million? Ulisikia wapi? We are trying this to spread awareness too.
Maybe hiyo ni transaction over time. Hiyo ni
Time.
Yes, hiyo ni transaction over time. Hakuna mtu ako na wivu hapa. Kumbe hivi ndivyo
Si turudi hapo kwa uchawi basi. To learn more.
Aya, ngoja kidogo.
Don hajaongea anything, ndiye alikuwa achukue mic ndio pale kwa simu.
Can I have Yeah, so can I have the mic about kuna hiyo kitu nilikuwa nataka kuongelea about uchawi, hata hiyo ndio kitu imenileta hapa hivi. So now TikTokers should know, and I talked about this some other time kwa platform ya TWD. Kuna watu wanatumia rituals kubrainwash a lot of people, and then the same watu wanatumia rituals wanakuja wana gift. There's a time I even told TWD, any money you get from these people, pray about it before using it. Let me give you guys a little bit of story, and Obidan can confirm this. I was among the people with two of my friends when your story ya kaburi ya Chira ilitokezea. I was offering my money with these two friends of mine, not mchango, so that we get a fundi to go and repair that grave. But the moment I heard Nyako was going to repair that grave, it was not all about to repair the grave. It was she was taking advantage of that period, or maybe advantage of that incident kwenda kufanya kitu Okaro amefanya. But I knew it and I kept quiet because I don't like going out to talk about such stuff. Aya, kuna mtu amemention and rest in peace Jambi. There are people also here on TikTok wakisikia kuna kitu inaitwa manyasi and stuff like that, like if you know you participated kwa death ya mtu, unaenda ku offer sacrifice so that kitu isikufanyikie na kizazi chako.
Kitu Okara amefanya. Confused. Unajua mimi siamini mtu.
No, mi kusema ukweli sijisikia to the Watchdog ikiongelea hii 22 million. That's why I've raised this question.
So is Truth Watchdog telling is in see
And people have been paid to be silenced, including the close friends. Ni vile tu huyu to the Watchdog hajapewa keki yake, hajapewa ka part of a piece of it. Angepewa 2 million, mnaona kabisa vizuri with all due respect kwamba
Pesha, unmute nani? Unmute mimi. Sorry.
with all due respect, mnajua kwamba to Watchdog kweli hata yeye pia ni ako na njaa, angepewa 3 million angekuwa anafuatilia hizi vitu, but that is why I was coming up niulize hii 22 million mbona huwa haiguzi, lakini angepigwa kama 4 million angenyamaza na hiyo ututu wake. Kenya watu wako na njaa, kila mtu ako na njaa. Thank you.
Mike.
Point of correction, niko tu hapa. Listen, I closed down a hospital by the name Sefi Hospital in Kenya, and the offer was 5 million for me to shut up. KTN, I am saying this online and you can record. KTN refused to air the story. I did air the story, and now Dr. Oduor is serving 16 years in jail. I don't take money. I cannot be bought. We are not for sale. We are a legion. We fight for justice. We work for justice. And for your info, they had already approached with a better offer, not 2 million. I don't take blood money. It is better I get shillings.
So you Watchdog, so you want to tell us in this serious case kidogo, in this serious kidogo kidogo kidogo, now this is getting serious.
Pesh, weka Kiki, weka Kiki big screen.
So you want to tell us also the kidogo kidogo tu Chichi,
No, guys, I want to say that
Wait, can you stop moderators?
nani Kiki, you want to
Can you stop even muting my gifters? Nani amemute mimi?
guys,
Go and mute me from the mute.
so guys, it's getting serious, guys. So to the Watchdog is clearly saying that he was approached.